Mashabiki wa Yanga wanauliza leo wanatakiwa kuamka saa ngapi? Ndio kitu ambacho walikuwa na uliza. Anasema kwa ushindi ambao tuliupata dhidi ya Polisi pale Arusha tunaruhusiwa kuamka saa ngapi? Hizo ni tambo tu za mashabiki kwa namna ambavyo wanatamba, huku vijembe vikiwa vinaelekezwa zaidi kwa upande wa pili, wale walishindwa kupata matokeo ya ushindi pale Manungu Turiani pale. Wenyewe wanasema kwamba watu walishawahi kucheza na matope na hawakulalamika. Malalamiko wanasema kama yamezidi hivi kwa upande wa ndugu zao waliokuwa wanacheza pale Manungu siku ya juzi. Tuyache hayo. Kocha wa kikosi cha Yanga Nasreddine Nabi, ushindi ambao ameweza kuweza kupata katika mchezo dhidi ya wanapolisi Tanzania, kuna kitu kikubwa ambacho kimeweza kuweza kuongezeka, na anasema kwamba anaona mabadiliko ya kikosi na yale ambayo wamekuwa wakiwaelekeza wachezaji wamekuwa wakiyafanyia kazi wanapoingia mchezoni, na hiyo ndiyo chachu ya ushindi, au hiyo ndio ndo sababu ya wao kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye kila mchezo. Maelekezo yamekaa mahali pake. Karibu sana kwa kusubscribe, utakuwa wa kwanza kila siku kuweza kupata taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Ukiwa na taarifa hizi alafu ukatamani kushare na rafiki yako, sio vibaya, itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu naye atakuwa amefahamu ni wapi ambapo anaweza kuweza kuzipata taarifa hizi. Chimbo ni hili peke yake, hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo unaweza kuweza kuzipata taarifa. Maelekezo ni mafupi sana. Yanga wenyewe wanasema hivyo kwamba ushindi utaendelea kama kawaida, na kila ambaye atakutana naye mbele yao ahakikishe kwamba amejipanga, amejiandaa, kwa sababu hawataacha chochote, watakusanya kila kilicho cha kwao kwa msimu huu kuhakikisha kwamba wanatoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kocha Nasreddine Nabi anasema kwamba maelekezo wachezaji wanayofanyia kazi imekuwa ndio sababu kubwa au sababu mojawapo pia ya timu kuweza kupata matokeo au kuweza kushinda. Kila ambacho wanakielekeza mazoezini au yale maelekezo ya uwanjani wamekuwa wakiyafanyia kazi, na hii ndio siri pengine inawezekana ikawa imejificha ndani ya kikosi cha Yanga pamoja na benchi la ufundi. Sasa mara baada ya mchezo kuweza kumalizika, kocha Nasreddine Nabi akazungumza kwa uchache kuhusiana na kikosi, performance yake, namna ambavyo wachezaji amewatazama walivyocheza, viwango je vimemridhisha au imekuwa vipi, na kipi ambacho kinafuata sasa mara baada ya kuweza kupata alama tatu muhimu mbele ya Polisi Tanzania. Kituo kinachofuata pia au michezo mingine inayofuata, mambo yatakuwa vipi vipi. Msikilize hapa kocha Nasreddine Nabi.
Plus de volonté pour pouvoir apporter les 3 points. Et je les remercie beaucoup. Je les remercie beaucoup donc pour les efforts qu'ils ont fait, malgré que c'est pas facile pour eux.
Anasema kwamba kweli mechi ilikuwa ngumu, lakini muhimu ilikuwa ni matokeo na ndio tulipata. Unajua staili yake ya uchezaji huwa anapenda mpira utambae chini. Haitokuwa excuses kwa sababu ya uwanja, japokuwa ndio hivyo, lakini na anapongeza sana timu pinzani maana ilitumia fursa nzuri, imecheza vizuri kwenye uwanja kama huu. Na anasema kwamba mechi kama hizi huwa anajua kama ni ngumu, ndio maana kipindi cha pili aliwaambia wachezaji wake waje waongeze nguvu zaidi ili wapambane, tutafute ushindi kwa hali na mali.
Asante Saidou, but je veux insister que nous, nous sommes obligés de s'adapter à toutes les possibilités des terrains. Même si on doit jouer à Kilimanjaro, dans les montagnes au sommet, on jouera notre prochain match.
Anasema eti sisi yani inatulazimu kuwa na uzoefu wa viwanja vyote ambavyo tutapambana navyo. Japokuwa hata tukaenda Kilimanjaro huko anakuambia yeye hamna shida, tutapambana.
Hein? C'est la réalité, on ne peut pas faire autrement.
Anasema ndio ukweli ambao huko hatuwezi tuka deny.
Pengine nyinyi kama viongozi mmejisikiaje kupoteza leo mbele ya Young Africans? Tumejisikia vibaya sana kwa sababu malengo yetu yalikuwa sio kupoteza mechi, lakini kwa bahati mbaya tumepoteza. Timu yetu imecheza vizuri sana, tumefanya kosa moja tumeadhibiwa, lakini yote kwa yote tumecheza vizuri, tunaangalia mbele kwa sababu mechi imeshaisha, ligi bado mbichi, tunataka kuendelea kutafuta pointi nyingine.
Mchezo huu umemalizika, pia mashabiki wamepata fursa ya kuzungumza na Wasafi FM, ambapo wao wamekuwa na mtazamo wao tofauti kuhusiana na mechi hii kuisha, na pia wakiwa wanatuma salamu kwa upande wa wapinzani wao hususan wekundu wa Msimbazi Simba. Mashabiki wa Yanga wenyewe wakiwa wanajitapa, huku pia mashabiki wa Simba ambao pia walipata nafasi ya kuhudhuria mechi hii wakiwa na maoni yao tofauti, wakiwa wanasema kwamba Ishara ya ushindi huu ni hali mbaya kwao.
Kwa majina naitwa Wema. Tunafuraha tumetoka Dar es Salaam toka jana tumefika, lakini mwisho wa siku tumefuata pointi tatu ambazo tunazitegemea, tusha chochote.
Umesikia mazungumzo hayo ni ya kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Nasreddine Nabi, na pia mashabiki baadhi yao wameweza kuweza kusikia wa kikosi hicho cha Yanga. Wapo ambao walisafiri kutokea jijini Dar es Salaam mpaka jijini Arusha kwa ajili ya kuweza kushuhudia timu yao au kwa ajili ya kuweza kuiunga mkono timu yao, na wamefanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi kwa sababu ndio ilikuwa jambo la muhimu au ndio kitu ambacho kiliweza kuweza kuwapeleka, na imekuwa hivyo. Mwendelezo mzuri, matokeo mazuri ambayo wameyapata, alama tatu ndio muhimu, ndio kitu ambacho wanakiangalia zaidi Yanga kwa hivi sasa. Mchezo mwingine ambayo itafuata pia wanaangalia kama wataendelea pale ambapo wameishia. Wewe unasemaje? Una mtazamo gani kuhusiana na Yanga? Karibu sana, acha maoni yako, nitapitia na kuweza kufanya kazi na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Plus de volonté pour pouvoir apporter les 3 points. Et je les remercie beaucoup. Je les remercie beaucoup donc pour les efforts qu'ils ont faits, malgré que c'est pas facile pour eux.
Anasema kwamba kweli mechi ilikuwa ngumu, lakini muhimu ilikuwa ni matokeo na ndio tulipata. Unajua staili yake ya uchezaji huwa anapenda mpira utambae chini. Haitokuwa excuses kwa sababu ya uwanja, japokuwa ndio hivyo, lakini na anapongeza sana timu pinzani maana ilitumia fursa nzuri, imecheza vizuri kwenye uwanja kama huu. Na anasema kwamba mechi kama hizi huwa anajua kama ni ngumu, na ndio maana kipindi cha pili aliwaambia wachezaji wake waje waongeze nguvu zaidi ili wapambane, tutafute ushindi kwa hali na mali.
Asante Saidou, but je veux insister que nous, nous sommes obligés de s'adapter à toutes les possibilités des terrains. Même si on doit jouer à Kilimanjaro, dans les montagnes au sommet, on jouera notre prochain match.
Anasema eti sisi yani inatulazimu kuwa na uzoefu wa viwanja vyote ambavyo tutapambana navyo. Japokuwa hata tutaenda Kilimanjaro huko anakuambia yeye hamna shida, tutapambana.
Hein, c'est la réalité, on ne peut pas faire autrement.
Anasema ndio ukweli ambao huko hatuwezi tuka deny.
Pengine nyinyi kama viongozi mmejisikiaje kutoka leo mbele ya Young Africans? Tumejisikia vibaya sana kwa sababu malengo yetu yalikuwa sio kupoteza mechi, lakini kwa bahati mbaya tumepoteza. Timu yetu imecheza vizuri sana, tumefanya kosa moja tumeadhibiwa, lakini yote kwa yote tumecheza vizuri, tunaangalia mbele kwa sababu mechi imeshaisha, ligi bado mbichi, tunataka kuendelea kutafuta pointi nyingine.
Mchezo huu umemalizika, pia mashabiki wamepata fursa ya kuzungumza na Wasafi FM ambapo wao wamekuwa na mtazamo wao tofauti kuhusiana na mechi hii kuisha, na pia wakiwa wanatuma salamu kwa upande wa wapinzani wao hususan wekundu wa Msimbazi Simba. Mashabiki wa Yanga wenyewe wakiwa wanajitapa, huku pia mashabiki wa Simba ambao pia walipata nafasi ya kuhudhuria mechi hii wakiwa na maoni yao tofauti, wakiwa wanasema kwamba ishara ya ushindi huu ni hali mbaya kwao.
Kwa majina naitwa Wema. Tunafuraha.